Soka ndiyo mchezo unaopendwa zaidi duniani
And then Ronaldo!
na unachezwa kwa kufuata kanuni kadhaa maarufu kama sheria za michezo. Sheria za kadi za adhabu hutumika katika michezo mingi sana. Kadi za adhabu hutumika kama lugha ya mawasiliano baina ya wachezaji na waamuzi, ambayo huwakilishwa na rangi ambayo hueleza kiwango cha kosa, vile vile kiwango cha adhabu kwa mchezaji husika. Kadi zinazotumika sana ni kadi ya njano na nyekundu. Hivi unajua Gary Lineker, mchezaji wa zamani wa timu ya Everton na Barcelona na timu ya taifa ya Uingereza, ndiye mchezaji pekee ambaye hajawahi kupewa kadi ya njano wala nyekundu? Je, unajua kuwa mwamuzi wa kwanza kutumia kadi nyekundu katika historia ya Kombe la Dunia alikuwa ni Mturuki? Huyo ndiye Dogan Babacan. Ni mwamuzi wa kwanza wa Kituruki kusimamia michezo ya FIFA fainali ya Kombe la Dunia. Alianza kuamua mechi mnamo mwaka 1955 na alishiriki katika michezo ya Olimpiki ya Munich 1974 na Kombe la Dunia mnamo mwaka 1974. Wakati maombi ya kadi nyekundu yalipozinduliwa kwa mara ya kwanza na katika Kombe la Dunia mwaka 1970, lakini wahusika hawakuomba kadi zao nyekundu mwaka huo. Mnamo mwaka 1974, kwa mara ya kwanza kwenye fainali za Kombe la Dunia, kadi nyekundu ilitumika kwenye mechi ya Ujerumani Magharibi dhidi ya Chile. Dogan Babacan alikuwa mwamuzi ambaye alionyesha kadi ya kwanza ya historia ya Kombe la Dunia, na kadi nyekundu ilimwonyesha mchezaji wa mpira wa Chile Carlos Caszely. Mimi ni Saif Hashim Saif, nifuate katika Instagram kama official 1999 Saif Tiger. Na makala hii imeandaliwa na Mundir Al-Khudair. Fuate kupitia Instagram kama I am Mundir Al-Khudair.